Laidina, laidina, watoto wetu minal faizina, nyoyoni tuna furaha ya kuwapa watoto wetu mikono ya Idi. Tunasema mikono ya Idi, ZBC ipo Makunduchi, mikono ya Idi. Na mpenzi wangu wa shirika la utangazaji Zanzibar, lala vile vile baba. 1, 2, 3. Mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kumbuka tu leo hii bado tunaendelea sikukuu kuelekea sehemu tofauti za viwanjani. Kumbuka tu kipindi hiki watoto viwanjani. Basi leo hii tu kumbuka tuko maeneo ya Makunduchi, Shirin Bungalow hapa ambapo tumekuja, kuna michezo tofauti hapa ya watoto. Kumbuka tuko maeneo ya Makunduchi, lakini hapa nisikupotezee muda. Mimi naitwa Sada Janabi Amr, nitakuendeshea kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki. Baba, naona huna stress tena, no stress. 1, 2, 3, 4. Jamani, unatakiwa upende, uwe na raha. Haya, unaitwa na?
Naitwa Nasru Shaha.
Nyanyuka basi, nishakusukuma mwenzangu. He, haya jaje.
Oda freshi.
Fresh lakini tena mimi ndo sijui kukichowe. Au unakuwa unasema vipi?
Jaje oda freshi hivyo.
Ah, niseme hivyo eh.
Hivyo.
Ah, tukichoe kikae kidogo mwake. Haya.
Ujambovyo.
Si jambo vyo jao mzima.
Mzima. Mwanao hajambo.
Wanangu hawa jambo au inakuwa wanakele.
Wanao
Umechemsha. Mbona nakuwa nasikia inakuwa unaambua wanakele au vipi inakuwa?
wanakelevyo.
Ehe, wanakele wangu hawa jambo.
Wevyo.
Ah, mie mzima alhamdulillah, namshukuru Allah. Na weye kwema.
Jajevyo.
Ehe, inakuwa kuno, inakuwa manake nini ile kuno?
Kunovyo Makunduchivyo.
Ah, hapa ndo Makunduchi hivyo eh. Nisaidie. Nisaidie. Nisijenge nkenda mchomo. Haya, niambie kuna kuitwa nani mwake wangu mzuri?
Naitwa Nasri Shahavyo.
Ah. Unakelisha unakuwa wapi ile? Unaketi inakuwa vipi ile ukitaka kusema unakaa wapi?
Unakaa wapi vyo?
Unasema hivyo hivyo kumbe. Ah, haya unakaa wapi hivyo?
Nakaa Makunduchi.
Mtaa gani mwake wangu mzuri?
Makunduchi Mkunazini.
Ah. Haya, sasa hapa kakuleta nani mwake?
Hapa tumeletwa na 20 vyo.
Ah, haya mtoto wangu mzuri, basi mie nataka utume salamu kwa watu wako watatu na kuambia jaje kuhusiana na sikukuu hii mwake.
Asante kukuletea hapa sikukuu ya Idi. Tunampongeza 20 awe na mambo mema.
Haya, asante, lakini wataje marafiki zako.
Rafiki yangu ni Rashidi Sami, nani Rashidi Sami na Babu Ali Duli na Rajabu.
Unawaambia nini wote kuhusiana na sikukuu? Jamani, meki imenishinda. Imebidi kwanza nifanye nini? Nikate njiani. Unaambia nini kuhusiana na sikukuu?
Wawe sikukuu njema.
Sikukuu njema eh? Haya, asante, kila la heri eh? Jamani, nimekichoya kwanza, naambie nimekijua kidogo, japo kidogo nimekijua au nivijua inakuwa vipi?
Umekijua, umevijuavyo.
Nimevijuavyo, nimevijuavyo. Haya, asante.
Haya.
Haya, bye. Nakwambia mtoto anapenda raha, umemkuta nakwambia mwenyewe ana lala na ubao la huu, lakini nakwambia hii ndo pembea, so ubao pembea. Haya.
Naitwa Azhar Hassan Ali.
Azhar Hassan Ali, unakaa wapi Azhar?
Nakaa Nyamanzi.
Anakaa Nyamanzi. Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 11.
Ana miaka 11. Nakwambia ilopembea jamani, hiyo miguu ishajaa michanga. Hata bado. Umekuja toka sanga?
Nimekuja tangu saa 9 sijui.
Anasema si saa 9 sijui, manake anawaza si saa 9 sijui, mtoto wangu mzuri au vipi? Unajua anawaza kwa saa gani? Kashakolea, manake hapa nimekuja watoto washapanda mapembea mpaka. Azhar kashapanda mapembea mpaka. Basi yani kasahau hasa mpaka ule muda alokuja. Haya tu masalamu kwa marafiki zako basi.
Ya kwanza namtumia rafiki yangu.
Tulia basi, usisukume kwanza, nampa shida nani hapa mpiga picha wangu? Ehe.
Ya kwanza namtumia rafiki yangu Samir.
Ehe.
Ya pili namtumia rafiki yangu
Anaitwa nani?
anaitwa Harith.
Na mwingine
Ya mwisho namtumia
anaitwa nani mama?
Hafsa.
Hafsa, unawaambia nini wote?
Wote tufurahie.
Haya, unatakia sikukuu njema eh? Haya, mtoto wangu mzuri, ngoja kwanza nije kwa huku ili nisimpe shida mpiga picha wangu. Jamani, anajiramba sijui ataka la nini. He, hata. Haya, asante watoto wangu wazuri. Na mpenzi wangu mtazamaji, tuko maeneo ya wapi? Ya Makunduchi hapa.
Watoto wangu wao nakwambia wamependeza kweli kweli. Ngoja kwanza niongee na hawa, alafu na mie nafanya pembea. Hamna kusukuma, hamna kusukuma, hamna kusukuma. Salamu alaikum ukhti.
Walaikum salam.
Mtume, watoto mlokoko majumbani mnanisikia? Haya, huyu ukhti wangu unaitwa na Nairati, mnamsikia sauti yake jamani?
Nairat.
Nairati sauti yake mbona ndogo? Toa sauti basi, jikaze. Unaitwa nani?
Nairat.
Nairati nani?
Muhammad.
Muhammad. Unakaa wapi mami Nairat?
Jumbi.
Anakaa Jumbicho. Kishungi kakununulia nani?
Mama.
Mama, mwambie basi mama nakupenda.
Mama nakupenda.
Kwa kishungi kizuri eh?
Kwa kishungi kizuri.
Ehe, hapa leo umekuja, nakwambia umekuja saa ngapi? Eh? Ushapanda mapembea mingi au bado?
Ehe.
Mengine ukimaliza hapa ndo enda kupanda yale kule.
Ehe.
Kwani umefurahi au hujafurahi hapa sana eh?
Nimefurahi.
Na kumuona na Aunti Sada eh?
Ehe.
Basi haya, nani unampelekea salamu nyumbani?
Mama.
Mama peke yake.
What?
Watu unaambia nini? Sikukuu njema, si ndio?
Ehe.
Haya, asante. Haya, asante. Hello mami. Mami unaitwa nani?
Asra Mohamed Ali Hassan.
Mungu wangu, kidogo kidogo jina. Unaitwa nani jina? Ehe.
Asra Mohamed Ali Hassan.
Asra, Asra eh? Muhammad Ali Hassan. Unakaa wapi we mami?
Nyamanzi.
Kikala na kidani chako kizuri, mashallah. Kakununulia nani?
Mama.
Kakununulia mama na kiatu chako kizuri.
Mama.
Mama uvae sikukuni, lakini na wewe unakuja kumpenda mama, si ndio? Kwa vile na wewe anakupenda. Sawa mtoto wangu mzuri. Wewe unasoma chuoni? Chuoni. Yule shoga yako mzuri mzuri nani?
Yule. Yule anaitwa Zuu.
Anaitwa nani hapa?
Mama.
Mama. Ye kashaenda zake mama mzuri.
Eh.
Kashaenda zake.
Eh.
Anakuja kukuchukua baadaye.
Eh.
Haya, hicho kilemba je kakununulia na?
Mama.
Herini.
Mama.
Hey, yani kila kitu mama. Jamani wa baba mkoa pinyi eh. Au ndo nyewe kazi yenu kutoa hayo mahela tu.
Katoa pesa baba, mama kaenda dukani, si ndio?
Eh.
Nani unampelekea salamu nyumbani?
Mama.
He, hatari. Unamwambia nini? Eh?
Salamu.
Unamwambia vipi? Unamtakia sikukuu njema eh? Si ndio?
Eh.
Aya, asante, nakupenda mami.
Eh.
Aya, bye. Ni watoto viwanjani leo hii. Basi tuko maeneo ya Makunduchi hapa Shirin Bungalows, ambapo hapa kuna pembea za watoto tofauti tofauti. Niko na mtoto wangu mzuri hapa nakwambia, na yeye katulia. Alikuwa nataka kumuuliza ushaenda kuogelea? Lakini naona kama bado. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam na
Mariam Ramazan Hassan.
Mariam Ramadhan Hassan. Unakaa wapi weye mamu?
Nakaa Paje.
Unakaa Paje? Haya, hapa umekuja na nani?
Na anti yangu.
Anti nani?
Anti Fatma.
Ye kashaenda zake.
Eh.
He, alafu baadaye anakuja kukuchukua eh. Ah, kwa hiyo hapa ona panda pembea tu. Eh.
Nikimaliza naenda kuogelea.
Baadaye unaenda zako swimming kuogelea, si ndio?
Eh.
Ah, haya, wale shoga zako wao unasoma chuoni?
Eh.
Sura gani? Mbona unaifikiria sana eh?
Zara. Suratul Zilzala.
Ah, idha zulzilatil ardhu zilzalaha, si ndio?
Wa aska.
Eh? Wa akhrajatil ardhu athqalaha, si ndio? Wa qala al insanu ma laha yauma idhin tuhadithu akhbaraha, si ndio eh?
Ana malaha.
Haya, mimi simalizi yote lakini naijua hapo, au nkumalizie?
Ah, ah.
Eh? Haya, niambie ukti gani vile ule anakusomesha Quran?
Birasia.
Binani?
Birawasia.
He, Birawaasia. He, hatari, mashallah, Birawaasia, mara nakosea kulitaja. Haya, pelekea salamu basi ukti na mashoga zako nyumbani.
Namsalimia mama yangu.
Mama yako kwanza eh?
Eh.
Kwa sababu mama ndo kila kitu eh? Na mama ndo ngazi tuloshukia kutoka kwa Allah eh?
Eh.
Haya, jina lake nani mama?
Amina.
Amina. Na mwingine
Shangazi yangu.
anaitwa nani shangazi?
Fatma.
Fatma. Na yeye anakaa wapi Fatma?
Paje.
Paje. Na mwingine
Baraka.
Baraka, na yeye anakaa wapi?
Paje.
Na wale shoga zako wazuri wale, Kudra na nani?
Kudra. Imani.
Hao ndo watoto leo. Nakwambia leo watoto majina yote ndo hivyo tu. He, haya.
Elekea huku, elekea huku. Elekea huku. Usije ukaja ukanzamisha eh. Sijabeba nguo ya kuogelea. Please mtoto wangu mzuri. Haya, niambie unaitwa nani?
Naitwa Nasir Shah.
Unajisikiaje kuogelea?
Najisikia vizuri.
Fresh au vipi?
Freshi.
Haya, poa, nenda kaendelee kuogelea baadaye. Halo, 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 unaitwa nani?
Twarik Abdalla Abdalla. Twarik Abdalla Abdalla.
Twari. Ah, unatokea wapi wewe?
Natokea Jambiani.
Jambiani. Kakuleta nani hapa?
Mie.
Unajisikia kuogelea vizuri? Unajisikiaje kuogelea? Fresh? Au anakula pesa kwa?
Fresh.
Atem. Da. Nipe pesa. Yaani natamani kama nipige kelele. Mtoto anakula pesa, naongea naye anakula pesa. Ujua pesa wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Juzi nilienda sehemu. Kuna mama kapiga simu maskini tafrani. Mtoto wake ilikuwa kama kesho sikukuu hii hapa ya juzi. Kala shilingi 50 kile chagwaru kile kidunchu. Mtoto ile pesa haijapatikana mpaka mimi naondoka bado haijapatikana. Mama mtu yani tafrani yote aliyokuwa kayapanga yote ameondoka, akawa hana raha maskini. Leo kesi nyingine hii hapa, maki alikuwa anaondoka ile juzi, yule mtoto alomeza shilingi 50, nilikuwa mimi mwenyewe sina amani, utafikiri huyo mtoto ninamjua, kumbe la simjui. Leo sasa hivi ndo nahojiana na mtoto huyu hapa, alikuwa na ila hii pesa, ndo maana hawezi kuongea vizuri. Jamani wazazi, tujitahidini, watoto tusiwape pesa hizi, bora tuwape shilingi elfu elfu. Halafu kama kuna uwezekano wa kuficha, tuficheni hii shilingi 200, hatari. Maki hapa mimi natetemeka mimi hapa, utasema huyu mtoto sijui ninamjua au vipi, lakini ndo wangu, mtoto wa mwenzio ndo wako. Kwa sababu hii likisha kumfika yeye na mama yake, ina maana tayari sote ndo ishatufika. Tujitahidini watoto, hizi pesa hizi tusiwape, tuwapeni makaratasi, yani 1000, 2000 basi, lakini hizi na shilingi 50 tusiwape hawa, na hatari hawa, hatari. Kwani umemeza pesa
Si kwa kitu.
eh? Kakupana ni pesa eh?
Mie dukani.
Umepata dukani, ulikuwa umeenda kununua nini bofu eh?
Soda.
Basi mimi sikurejeshei tena, sawa eh? Ah, nenda kaogelee. Siku ya pili hamna kula pesa, sawa? Ah, mpaka naona kama umechanganyikiwa, tamani kama lie. Haya, asante. Unaitwa nani?
Ali Muhammad Ali.
Unakaa wapi?
Paje.
Sogea huko. Unakaa Paje? Umekuja nana?
Rafiki yangu tu.
Kuja kuogelea. Lakini nyumbani umeaga?
Nimeaga.
Kama unakuja huku. Umekuja toka saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9. Unasikiaje swimming ya huku?
Najisikia vizuri sana.
Fresh au? Kulipa bei gani swimming?
2000.
Tu. Kwa hiyo kuanzia time unakuja mpaka unaondoka au vipi?
2000. Mpaka unapoondoka.
Lakini fresh au? Usikoge maji makubwa.
Vizuri sana. Haya.
Sawa eh? Haya, asante mtoto wangu mzuri. Ah, njoo mami. Njoo. He, he. Huyu bata eh? Au huyu ng'ombe huyu? Bata eh? Mabata madogo dogo yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Lakini naona sasa hivi yuko kwenye swimming bata. Ndio eh? Haya, niambie unaitwa nani?
Mulhat Suleiman Mshana.
Mulhat Suleiman. Kakuleta nani hapa?
Mjomba.
Kamleta mjomba wake aje kuogelea eh? Kwani ni ujenda kupanda pembea? Eh? Kwani ni ujenda kupanda mapembea umekuja kuogelea?
Nimekuja kuogelea tu sio.
Eh, unapenda swimming eh? Basi lakini usiende maji mengi haya. Sawa? Nenda. Hebu ruka nikuone, hebu ogelea nikuone. Huyo wewe wao bata yule. He. He. Haya, unaitwa nani?
Adil.
Adil nani?
Abdulwakil.
Unakaa wapi?
Taveta.
Naona ushaogelea, ushachoka. Si basi tena ukavae nguo urudi au? Bado? Bado kuogelea? Unaogelea? Meno umeyapeleka wapi? Eh?
Yametoka.
Meno yako umeyapeleka wapi weye?
Yametoka.
Yametoka. Ulikuwa unakula nini?
Sina kitu.
Haya, jitahidi usiogelee maji makubwa, sawa? Haya, nenda. 1, 2, 3. Wow! Hey, hao ndo Mara naroa vomie, mara naroa na itabidi sasa hapa mara karibu navua viatu tena. Haya, niambie. Unaitwa nani?
Tanbih Hanaf Abdalla.
Unakaa wapi wewe?
Mpe Kijichi.
Kakuleta nani hapa?
Baba.
Baba. Baba anaitwa nani?
Hanaf.
Unaona baridi eh? Huoni baridi? Meli fikiri utasema unaona baridi, nikwambie basi ukavae nguo. Umechukua nguo nyingine za kubadilisha? Swimming fresh au vipi?
Rashi.
Umemkera baba nipeleke au vipi? Hujamkera eh? Leo ndo siku ya kufurahi, kuenjoy, si ndio? Siku ya sikukuu watoto wanatakiwa ndo kama hivyo wazidi kufurahi, si ndio? Haya, asante. Na wewe huyo, wow, Ancho. Kwani mimi nawe tujaongea? Nakwambia ule bata yule. Bata anafanya fujo. Naambia unaitwa na?
Rashid Ali.
Huyu anaona baridi. Huyu anaona baridi.
Mimi sioni baridi.
Huoni baridi? Rashid Alina.
Rashid Ali Muya.
Unakawa?
Akapaje.
Kakuleta na?
Tumekuja na gari ya 20.
Na gari ya 20 eh? Haya, asante. Unaionaje kwanza sikukuu hii ya mfungo tatu?
Nzuri.
Nzuri sana eh? Kuliko ya mfungo mosi au? Au mfungo mosi na mfungo mosi ulikuja huko huko?
Fungo mosi sijaja huku.
Ulienda wapi mfungo mosi?
Tunaenda kutembea Kisakasaka.
Kumbe Kisakasaka na huko kuzuri, si ndio? Haya, asante. Jamani wapenzi wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama hujamleta mwanao huku basi umlete haraka sana. Shirin Bungalows iko maeneo ya Makunduchi. Iko maeneo ya Makunduchi. Wewe ukiwa una shida nitafute tu, nitakupa namba ya simu, utafika wala hupotei. Kwa kweli ni sehemu nzuri kabisa, watu wanaenjoy kabisa. Nikiangalia pembeni yangu hapa kuna katuni hapa ambayo inacheza hii naiona. Nikiona vitu kama hivi yani mimi ndo nicheke tu wewe. Wow, rakani Na
Sharkia. Sharkia.
unakaa wapi? Unaona baridi? Katafute nguo uvae haraka. We bata we, huoni baridi eh? Ananiambia Aunty Messi sioni baridi. Kakuleta nani?
Mama.
Kakuleta mama. Mama anaitwa nani mama?
Fatuma.
Mama anaitwa Fatma eh? Msalimie mama eh?
I.
Umesikia?
E.
Msalimie mama sana eh?
I.
Haya, baadaye. Hapa mwenzangu we, wapenzi wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kama unavyoona watoto wanaogelea hapo, wako kwenye swimming. Yote ni furaha hii ya sikukuu ya Eid al-Adha au sikukuu ya Eid al-Hajj. Watoto wanaenjoy, huwezi hata kuamini hasa. Sasa hapa itabidi nifanye kazi. Hali ndo kama hii sasa hivi nipanie. Mtoto wangu mzuri, hello, njoo basi ongee. Njoo uongee na Aunty Saada. Sogea huku. Kafurahi kwanza. Hana mbio, umefurahi ni? Mbona umefurahi? Unanicheka mie eh? Unaitwa na?
Nihal.
Nihan.
Mihal.
Nihal. Haya mwenzangu, hilo jina mimi mwenzangu ndio hivyo. Nihal, si ndio? Msije nikalikosea. Nihal nani we mami?
Nizar.
Weka hivi kwanza. Unakaa wapi?
Mwembeladu.
Anakaa Mwembeladu. Kakuleta nani hapa mtoto wangu mzuri?
Anko yangu.
Anko yake, nakwambia anko anaitwa na?
Huyu hapa Suleiman.
Suleiman eh. Ushaogelea sana, si ndio? Sasa hivi unaenda zako au bado?
Sijui.
Bado eh. Unaenda kuogelea tena, si ndio? Umekuja toka saa ngapi hapa?
Sijui mie.
Hujui toka saa ngapi umekuja? Mbona mimi ninakia tu hapa nakuona? Hapa mimi nimekuja toka saa 9 na kuona hapo unaogelea, si ndio? Kwa hiyo unaenda kuogelea tena? Basi ukienda kuogelea jitahidi usiogelee maji makubwa, sawa? Unaogelea maji haya hapa yaliokuwa size yako, sawa mtoto wangu mzuri? Na nani unampelekea salamu nyumbani?
Mama.
Mama anaitwa nani?
Rahima.
Rahima. Na nani mwingine unampelekea salamu?
Basi.
Basi shoga zako unasoma nao skuli huwapendi we? Huwapendi mashoga zako?
Napenda lakini siwapelekei.
Lakini wapelekei salamu. Chuoni unasoma? Chuoni unasoma nani anakusomesha chuoni?
Ukti Salma.
Ukti Salma eh. Unamwambia nani? Unamwambia nini ukti?
Simwambii kitu.
Na mashoga zako wa chuoni pia huwapelekei? Yeye anasema mashoga zake anao chuoni lakini hawapelekei. Skuli anao. Kampelekea mama yake tu na ukti wake. Haya bye. Haya nenda nikuone. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yule kashaogelea. Na mpenzi wangu mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, hii sehemu ni Makunduchi Shirin Bungalows. Hapa tupo hapa hapa maeneo ya Makunduchi, ambapo watoto wangu wazuri hapo mnawaona kama hali kama ile wenyewe wanaogelea wenyewe wanaenjoy kweli kweli. Mami, mami, hello mami, unaitwa nani?
Fatima.
Nani?
Mami.
Unaitwa nani?
Fatima.
Fatima. Fatima, unakaa wapi wewe?
Nyumbani.
Unakaa nyumbani. Nyumbani unakaa na nani?
Na baba.
Na baba. Babako ndo alokubeba?
Ehe.
Mashallah, hina yako nzuri. Kakuchora nani hina?
Mama.
Mama eh. Basi mwambie mama anasema Sada na yeye anakuja kuchora hina nzuri.
Haya.
Kwani na mimi nikichora nitapendeza? Wewe mweupe, mimi nitapendeza?
Ehe.
Nitakaa vizuri?
Ehe.
Kwani wewe unasoma skuli? Skuli hujapelekwa bado?
Ehe.
Na chuoni bado eh?
Ehe.
Basi mwambie mama mwakani Rose ikifika kupeleke skuli na chuoni.
Haya.
Mwambie mamangu mzuri nakupenda.
Haya.
Bye.
Bye.
Nakupenda eh.
Haya.
Haya, asante, sikukuu njema eh.
Haya.
Haya, nakwambia kitoto kimechangamka hichi. He, mnafanya nini hapo? Ilo jahazi. Ilo jahazi na mimi naingia. Haya. Jahazi na mimi naingia humo. Hebu njoo sogea, sogea mwenye jahazi. Sogea. Jahazi sogea nalo huku. Alafu mnaambie mmevua samaki wangapi? Njoni hapa. Njoo. Sogea, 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 sogea. Naambieni samaki wangapi mmepata? Njoo sogea hapa, sogea, sogea. Sogea hapa hapa hapa. Sogea hapa. Ehe, haya. Kwanza tulia. Tulia na jahazi lako. Kwanza mnaambie mmepata samaki wangapi?
Is one.
One eh? Kwa hiyo amepata
Samaki is one.
mmoja.
Fish. Fish. Octopus one.
Sasa nimsikilize yupi? Mmoja ananiambia tumepata mmoja, mmoja ananiambia kuna upepo, mmoja ananiambia kapata pweza wawili.
Mimi hapa.
Sogea basi hapa chonke.
Menjo bahari ya mkuu, menjo bahari ya mkuu pano.
Wewe ndo baharia eh?
Menjo bahari ya mkuu yao pano.
Hapana eh.
Mie ndo kiongozi wa pano baharini.
Kwa hiyo sasa niambie kama wewe ndo kiongozi umepata samaki wangapi?
Leo tumepata samaki watano.
Samaki watano. Basi itabidi na mimi niondoke nao wanne.
Twende hali ngumu vyo. Tuko wanne.
Wewe mtoto mdogo hali ngumu unajua wapi wewe?
Hali ngumu baharini tukavua samaki.
Kwa sababu kuna upepo, si ndio?
Upepo mkali.
Mawimbi makubwa.
Octopus is kubwa.
Haya basi baadaye.
Haya, baadaye, asante. Haya, asante na mpenzi wangu mtazamaji, hii ndo hali halisi ya Makunduchi. Tia namba za simu, basi umefika, sio mbali, kuko vizuri, una enjoy. Ukitaka kuja na chakula chako ndo vizuri. Unawezekana hata ukija toka saa 1 mpaka usiku ukaondoka, maisha yakaendelea. Sikukuu, siku za kawaida, siku zote na siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Jumamosi, Jumapili, zote unakuja. Anko, salamu alaikum.
Salam, vipi hali?
Poa, vipi mambo?
Poa kabisa.
Naona hapa umetoa stress, huna stress.
Ah, sana tu.
Eh?
Sana tumetoka.
Haya, niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Nabil Nizar.
Nabil.
Yes.
Kutokea wapi?
Zanzibar, nipo Mitulaya.
Ah, unakaa Miti Ulaya eh?
Eh.
Haya, niambie hapa sikukuu ya leo unaisikiaje?
Ah, niko vizuri kabisa.
Haya, wale walokoko nyumbani wanajikunja tu, wao hawajui sikukuu, huyu siku za weekend kupumzika, unataka kuambia nini?
Ah, mimi naona hao hawataki starehe hao. Hawana wasijitie stress, waje kama humu unaogelea baharini wapi, huku Jambiani, fresh kabisa unaogelea, unatoa mawazo, unatoa stress.
Wasijitie stress. Waje. Kidogo mawazo yanakuwa yanapungua.
Eh, napungua kuja kama hivi na enjoy na familia.
Labda watu umeona eh?
Eh.
Kwani ushaoa?
Ah, bado.
Naona bado mtoto mdogo, alafu tena unaniambia na familia au umekusudia unakuja na mama nyumbani na familia yote eh?
Ukoo mzima, si unaona mkoo? Eh, si unaona mkoo?
Nimeona wote wamejazana. Kwa hiyo nyie nyote hao mmekuja gari moja tu eh?
Hapa zimekuja gari kama mbili hivi kuelekea nne.
Ah, lakini nyote ni familia moja, si ndio?
Eh, familia yani.
Ah, okay.
Eh, wajomba, shangazi, ndugu wote wapo hapa.
Haya, basi asante. Ona nataka kumpelekea salamu.
Ah, nimewapa salamu rafiki zangu hao.
Unawaambiaje wote?
Nawaambia wao wana enjoy, wasikae kae ndani tu.
Ah, basi asante.
Ah, eh, na wewe pia.
Kila la heri, sikukuu njema. Haya, asante. Baba mtu kaleta familia. Acha nimalizane na baba mtu kaleta familia. Nimeambiwa hapa mwenzangu baba mtu Aunty Sada, please ongea naye kaleta familia. Familia ni hii hapa, mpiga picha wangu. Watu majumbani wanataka kuangalia, wanataka kujua hiyo familia. Tunaambiwa tumekuja familia, wako wapi? Au wote walikuwa kwenye swimming.
Kwayo? Eh? Mimi usije ukaja ukaniponda. Ukimponda Anti Sada, Mungu wangu we. Ah, unataka kuniponda eh? Mimi alafu kwangu nitarudi vipi?
Sikuponda.
Usiniponde mtoto wangu mzuri.
Haya.
Haya, mimi najua hunipondi. Watoto wangu wazuri hawanipondi hasa. Wana enjoy hao watoto. He, nakwambia raha. Kama nini jamani? He. Wametoka kule, sasa hivi wamekuja huku. He, unaendesha unajua? Unajua kuendesha? Eh? Kweli? Au hii tuchukue nyumbani ukirudi?
Eh.
Hebu endesha nikuone. Hajui sana. Haya mtoto wangu mzuri, hebu na uendesha nikuone. Eh? Ah, ehe. Nilifikiri labda hujui. Endesha basi. Endesha basi mtoto wangu mzuri. Hello mami. Jamani msiye mkamponda Anti Sada eh? Mkimponda Anti Sada ndio hivyo. Oh, walikoko majumbani watamshangaa Anti Sada. He? Yule alikuwa kavaa viatu. Sasa hivi anatembea miguu chini. Inakuwaje? Viatu umevivua kwenye swimming. Sasa hivi nasema acha ni enjoy bwana na watoto wangu wazuri. Miguu bata, watu wanasema miguu bata. Anti vipi? Eh? Fresh au vipi? Unaendesha lakini unajua hujui?
Najua.
Hebu endesha basi nikuone. Wow! Hii, tata. Haya niletee zawadi huko. He. Kumbe huku una chale wetu huyo hapo mwenzangu na yeye anaendesha. Mnaomba nimuone japo haongei na mimi. Ehe. Ehe. Mnaomba uendeshe basi. Au hapa akakuzibia huyu. Ah, haina chaji eh. Ah, maki kama ingekuwa ina chaji ningekwambia hebu, lakini na mimi siwezi kukaa hii kwa sababu haina chaji. Endesha au haina chaji na yako baba. Ishaisha chaji. Basi kama haina chaji na mimi siwezi kupanda. Ngoja nimwangalie cha. Ngoja niangalie katuni wetu yule pale sasa hivi anaendesha jamani. He. Wow, watoto wangu wazuri mnaona? Yeah. Ndo mambo ya Makunduchi hayo, ndo mambo ya Makunduchi hayo. Watoto na viwanjani. Si mmeona watoto wangu wazuri? Mmeona watoto wangu wazuri eh? Tena yule katuni wetu nakwambia anaendesha yule. He, akitoka yeye naingia mimi hapo. Haya, we yako iko wapi? Kile pale anaenda kaendesha. Ile pale nenda kaendeshe na we. Ile pale. Au uendeshi ile baskeli? Hiyo. Ngoja na mimi niendeshe, akishuka yeye na mimi naendesha mimi. Tena yani raha una enjoy eh. Chukua watoto njoo nao, maisha yaendelee. Au hata na we peke yako unaweza ukatoka hapo ukaja ukaenjoy eh, na familia yako na mume wako na mke wako, mkaja mkala maisha. Maisha ndo haya haya jamani, maisha mafupi, tusifanye maisha yakawa magumu. Nipishe mimi basi babangu hapa tena. Ah, Anti Sada miguu bata anaendesha kigari. Mimi nitajua hii. Unabonyeza hii au? Nibonyeze hii. Hapa huku niachie. Wow! Hapo. Anokaa njiani ndio hivyo eh. Hapa mimi mpaka fuoni tena. Ngoja nipinde. Ngoja nipinde kidogo hapo jamani. Mimi naomba nisiye nikaja nikapondwa. Ah! Haya niwashie nirudi nyuma eh. Wananigonga mbona? Ah. Nisimame kwa hii eh. Mimi naomba niende mbele nikaiache. Kuna watoto wangu wengine hapa wanataka kuendesha. Jamani, kuendesha gari raha. Hata kama nyumbani huna basi japo ya huku Makunduchi unaye 20. Tata. Ngoja niende kule, mtoto wangu mzuri hapo nakwambia ananifuata, ananiambia Anti Sada naomba nipishe na mimi. Kwa hiyo hapa na mimi tayari nishaendesha gari, acha nimpishe mtoto wangu mzuri. Si hapa ndo nafunga breki eh? Haya, asante sana. Nashukuru kwa gari yako nzuri. Haya, njoo enjoy.
Njoo ule maisha mtoto wangu mzuri. Njoo ule maisha mtoto wangu mzuri. Haya wengine wape wengine. Haya mtoto wangu mzuri, na wewe mbona hujapanda? Haya watoto wengine wapande. Maisha ndo haya haya jamani. Raha kama nini. Na wapenzi wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, bado niko familia.
Ipo kule juu.
Tayari wao washaanza kuogelea.
Eh.
Haya, unataka kutuambia nini katika sikukuu hii ya Eid al-Hajj?
Eid al-Haji katika siku kwamba nzuri, watu waja kutembelea viwanja. Ndio mara ya kwanza watu kuja, na pia zaidi pia watu waje kuja kutembea, waseke ndani, kubana watoto. Sana fahamu. Pia jengine na wasia waje kutembea viwanja vipo kibao, Jambiani, Makunduchi, Michamvi, Bojuu. Na pia napa salamu ambao watu wa mjini pia waje kutembelea Makunduchi,
Kwa Shirin Bungalows.
Koshirin Bungalows.
Unaambiaje vijana wenzio
Vijana wenzangu, mje kuenjoy, mje kuhappy.
wasikae maskani tu? Kule maskani saa nyingine kunakuwa kunaumiza, kunazidi kutia stress, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini unatakiwa uje hapa nyumbani kama na baba na mama, au unakuja na wife na watoto, maisha yanaendelea.
Ndio.
Hata ukilala kidogo na kwa stress zimeshapungua, si ndio?
Sawa sawa. Sasa ndio.
Haya, tuma salamu japo kwa rafiki zako wawili.
Wa mwanzo mwanamshaji anaitwa Isa, anakagema na maiti, nampa salamu sana. Wa pili mwanangu wa faida sana, anaitwa Abdalla Abubakar, anakaa town, nampa salamu za furaha, aje kutembelea pia, apendelee pia kuja kutembelea Makunduchi. Makunduchi Bungalow 20.
Okay, unaambia nini wote hao? Unawatakia sikukuu njema, si ndio?
Idi Mubarak.
Kila la heri basi.
Kila heri.
Haya, asante. Amefurahi sana jamani, watu wana enjoy, huwezi amini. Basi mpenzi wangu mtazamaji, mimi naona nimemaliza kwa siku hii ya leo. Hapo chacha. Naam, wapenzi wangu watazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, kufikia hapa basi ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha watoto viwanjani kutoka maeneo ya Makunduchi. Mimi sina la zaidi, nikutakie tu kila la heri, lakini siwezi kuondoka hivi hivi. Nimshukuru dereva wangu ambaye ametuleta hapa, si mwingine ila ni dereva Hassan, ndo alotuleta hapa mpaka tukafikia hii leo. Na hapa mwingine ambaye kaniongoza kipindi chetu hiki si mwingine isipokuwa ni Tahia Vuai Ameri. Ameniongoza kipindi hiki na yeye vile vile pia ni fundi ambaye kila kitu kaeka sawa. Siwezi kumsahau mpiga picha wangu Muhammad Fadhil, anasema mimi hapa Dasada kazi tu hapa. Hapa hata ukiniambia mimi nije toka alfajiri mimi ninakuja napiga kazi. Si mwingine isipokuwa ni Muhammad Fadhil. Mimi mwenyewe jina langu naitwa Saada Janabi, lakini tunamshukuru sana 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 mkurugenzi wetu wa shirika la utangazaji Zanzibar. Bila ya yeye sisi tusingeweza kufanya kitu chochote. Si mwingine isipokuwa ni mkurugenzi Mr. Ramadhani Bukini. Mimi nawatakia kila la heri, sikukuu njema. Naitwa Saada Janabi Amur. Panapo uhai na uzima tutaonana tena. Kila la heri, nawapenda nyote. Mwa, bye.